Mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Mhandisi Dr. Prosper Mgaya amesema chuo hicho kitaendelea kuongeza ufanisi kwenye mafunzo na ubunifu kwenye njia zote tano za usafirishaji. Mkuu huyo wa chuo ametoa maelezo hayo alipoelezea kazi mbalimbali za NIT kwenye maonesho ya 48 ya kimataifa ya biashara yanayotamatika Julai 13 jijini Dar es Salaam.
Majukumu yetu ni kutoa elimu au training, kutoa mafunzo, kufanya utafiti na kufanya ubunifu, yani innovation. Lakini tunajikita katika sekta ya usafirishaji. Sasa tunapozungumzia sekta ya usafirishaji, tunazungumzia sekta katika nyanja zote tano au njia tano za usafirishaji ambazo ni njia ya barabara, njia ya reli, njia ya anga, njia ya maji pamoja na sasa hivi njia ya mabomba. Kama vile tunavyofahamu, gesi yetu inasafirishwa na bomba toka kule Mtwara kuja Dar es Salaam. Sasa nini hasa tumekileta hapa katika maonyesho haya ya Sabasaba? Kwanza tumeleta kuonyesha Watanzania ni programu gani za mafunzo tunazitoa, zile za muda mfupi na zile za muda mrefu. Na ni kozi ambazo zinalenga kuzalisha wataalamu wa njia zote tano za usafirishaji.
Mhandisi Dr. Mgaya pia amesema wataendelea kuboresha mafunzo yenye tija kwa njia zote za usafiri, kufanya utafiti pamoja na kuzalisha wabunifu wanaolenga kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania. Miongoni mwa ubunifu ulioonyeshwa kupitia maonesho haya ya Sabasaba ni pamoja na kuja na mashine ya kuchakata mazao inayolenga kumsaidia mkulima na mfugaji ili kurahisisha kazi mbalimbali anazozifanya hasa kazi za wajasiriamali. Na mhandisi Adventina Stambuli ni mwanafunzi wa NIT ambaye anaelezea mashine aliyoibuni inayolenga kuwagusa hasa vijana wanaofanya shughuli za kilimo na ufugaji.
Mashine yangu ni mashine ambayo inachakata chakula cha mifugo, nafaka pamoja na majani kwa wakati mmoja. Mashine hii ni mashine ya kazi nyingi, kwa maana ya kwamba mkulima ataitumia kufanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Kwa mkulima atakapoweza kuimiliki mashine hii, kwanza kabisa itaenda kumpunguzia muda wakati wa uzalishaji chakula chake, pia itaenda kumpunguzia gharama za uendeshaji wa shughuli zake.
Wito wa Adventina kwa vijana wa Tanzania ni kuhakikisha wanaunganisha nguvu ili kuipata mashine hiyo na hatimaye kufanya shughuli mbalimbali za ujasiriamali na biashara.
Ushauri wangu kwa vijana, hasa mabinti ambao mpo kama mimi, nasema kwamba ninaweza kushauri kwamba watu waweze kujiorganize katika vikundi vidogo vidogo, hata watu watano, sita na kuendelea, kwa sababu 1,800,000 ni pesa ndogo kwa group ambao wanaweza wakaizalisha kwa muda fulani na ikakua zaidi na wakafika mbali zaidi, wakamiliki zaidi ya moja.
Wito wa NIT kwa vijana wote wa Tanzania ni kuendelea kujifunza kupitia maonesho kama haya ya Sabasaba na maonesho mengine, na vilevile unaweza ukawatembelea NIT pale Mabibo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Dennis Mwasalanga kutoka viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere ama Sabasaba, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam.